Okay, baba mtoto katoa gari iko nje. Jamani, makofi na vigelegele upande wa kiume.
Baba mtoto nani? Hapa mna baba mtoto, hamna chochote. Wewe mimba mnipea kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu.
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Ebana, mambo yamezidi kuwa mambo, unaambiwa Amber Lulu kachafukwa kweli kweli. Ebana, ikumbukwe tu kwamba hiyo ilikuwa ni siku ya baby shower ya Amber Lulu, cause sasa ameweza kukubali kuonesha hadharani kwamba yeye ni mjamzito. Lakini kuna siri nzito sana ambayo imeweza kufichuliwa na moja kati ya rafiki mkubwa sana wa Amber Lulu, kwa maana video ulivyoona hapo awali kwamba the way ambavyo Amber Lulu amepokea ujumbe kwamba kazawadiwa gari aina ya Crown New Model, ameweza kumind kinoma na kusema kwamba hii mimba nimepewa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwamba hataki kabisa baba wa mtoto. Sasa kuna siri kubwa ni kwa nini ambavyo ameweza kuamua maamuzi haya mazito, lakini pia kuna mengi ambayo utakwenda kujua. Alafu Gigy Money naye kachokonoa kweli kweli. Sasa tafadhali sana ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa uweze kupata full information, lakini pia tafadhali niazime masikio yako yote mawili kwa utulivu kabisa, usiniache bana mpaka mwisho uweze kupata uondo mkubwa sana. Lakini pia nikukumbushe kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe kama bado haujafanya hivyo. This time take angalau sekunde kadhaa tu kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kwa haraka kinoma noma. Bana, mambo yamezidi kuwa mambo. Unaambiwa siku ya baby shower ya Amber Lulu, kwa maana kwamba kwa sasa Amber Lulu ameweza kukubaliana na hali halisi kwamba yeye ni mjamzito na akaweza kudhihirisha kwa umma kwamba itambulike hivyo kwamba yeye kwa sasa ni mama kijacho mtarajiwa. Alishaweza kuonekana akiwa na ugomvi na watu ambao walikuwa wakishow kwamba Amber Lulu ni mjamzito, right? Alikuwa Uchebe na watu kadhaa kadhaa. Yani the way ukijaribu kusema kwamba Amber Lulu ni mjamzito basi mnakorofishana, yani mnamaindiana, yani hata kama mlikuwa marafiki basi lazima mtachukiana. Sasa hilo jambo wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini Amber Lulu hataki kuweka hadharani hili jambo? Tatizo ni nini hasa? Lakini kumbe behind kuna mengi mengi mazito, yani siri nzito ambazo kiukweli hata kama wewe ni mdada right, kama unanisikiliza kwa wakati huu, basi naamini kabisa yangekukuta basi nawe ungeweza kukubaliana na Amber Lulu kwamba ni vyema ukaficha tu kuliko kuweza kuonyesha hadharani, kuweza kutiana aibu, kwa sababu ni mambo ya aibu sana ambayo yalikuwa behind the scene. Bana, unaambiwa Amber Lulu mara tu baada ya kuweza kupata ujauzito, kitu cha kwanza kabisa hakujua kwamba ni nani ambaye amempatia ujauzito huo. Naelewa vizuri. Lakini baada ya kukaa muda fulani aliweza kupata majibu kutoka kwa moja kati ya mtu wa karibu sana na yeye. Hapa nazungumzia miongoni mwa watu ambao walipita na Amber Lulu, waliweza kujitokeza na kuweza kumwambia kwamba bwana, mimi ni hivi na hivi na hivi na hivi. Design kama alikuwa anaonyesha kwamba yeye amempatia ujauzito huo, lakini Amber Lulu hakutaka mtu yoyote aweze kuingilia jambo hilo mpaka pale yeye atakapoamua. That's why alikuwa anaficha. Kwa kitu cha kwanza kabisa Amber Lulu mwenyewe alikuwa hana uhakika wa ujauzito kuwa ni wa nani. Ushaelewa mzee baba hapo? Na wasii sana kwa wadada jamani, tuweni makini. Kwa kaka pia tuweni makini sana. Kwa wadada kuweni makini. Kwa sababu tembea tembea za bila uangalifu unaweza kujikuta mwisho wa siku huelewi ni nani muhusika wa tukio. Sasa Amber Lulu aliweza kuficha hiyo siri kubwa sana, huku akaendelea kufanyia upelelezi jambo lake, nani ambaye kaweza kusababisha mimba hiyo. Sasa siku ambayo yeye alipata uhakika kutokana na mahesabu yake ambavyo aliweza kupiga na siku ujauzito ulivyokwenda kupimwa ni wa muda gani, basi alipata majibu na kumjua Muhusika. Sasa unaambiwa mara tu baada ya kuweza kumfuata muhusika na kumwelekeza hali halisi, muhusika huyo aliweza kukana, na ni mtu ambaye maarufu kabisa, anafahamika sana, ila si vyema kwamba nikimwanika kwa muda huu hapa itakuwa sio vizuri, ila that next time I think nitafanya hivi ili mradi uweze kuenjoy zaidi, cause this time tunalinda sheria fulani hivi, mradi mambo yaweze kukaa sawia kabisa. Kwa hiyo unaambiwa mara tu baada ya Amber Lulu kumfuata jamaa huyo, unaambiwa jamaa akakana, hakutaka kabisa mazoea toka siku hiyo na Amber Lulu. Sasa juzi kama sikosei, ndo kama sio jana majuzi, ilikuwa ni baby shower ya Amber Lulu. Sasa mambo yalikuwa mambo mara tu baada ya ndugu wa mwanaume kuweza kuchukua mic na kutangaza kwamba amezawadia gari aina ya Crown new model kwa Amber Lulu kama ni zawadi ya kuweza kubeba ujauzito wa ndugu yao. Sasa unaambiwa Amber Lulu aliweza kunyang'anya mic na kuweza kuongea, kuhubiri kwamba hii mimba si ya mtu yoyote na hakuna baba mwenye mimba hii, bali hii mimba nimepewa kwa Roho Mtakatifu. Bana, ilikuwa ni hasira tu, that's why akaongea mambo kama hayo, kwa sababu ni mambo ya kidini. Sasa kuyaingiza katika mambo kama haya kidogo si vizuri, lakini natumaini kwamba ilikuwa ni hasira tu. Mwenyezi Mungu amsamehe sana Amber Lulu kwa sababu maana wanaume kidogo tunakuwa tunazingua sana sometimes. Kwa hiyo mara tu baada ya kuweza kuona mimba imekuwa kubwa, mwanaume huyu anaambia kwamba akaamua kujirudi kwamba sasa anatarajia kupata mtoto. Sasa tunajua bwana, mtoto ni kitu cha baraka sana duniani. Endapo kama unakipata, piga goti mara 20 20 kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu wengine wamekaa ndani ya ndoa, si mapenzi ya kawaida, ndani ya ndoa miaka 10 20, lakini hawajabahatika kabisa kupata mtoto. Ni jambo ambalo lapaswa kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, si kirahisi rahisi tu. Kwa hiyo endapo kama unapata mtoto ama unatarajia kupata mtoto, basi mshukuru Mwenyezi Mungu wako kwa kuweza kufanya hilo jambo liweze kutimia. Kwa hiyo baada tu jamaa kuweza kuona kwamba anakaribia kupata mtoto na ni neema, ikabidi aweze kurejea kwa Amber Lulu kwa kuweza kumletea zawadi, lakini Amber Lulu amekana. Bana, mambo ni mazito sana. Je, ungekuwa wewe ni mdada ungekataa? Crown new model kabisa, ungegoma eh? Utadondosha komenti yako baadaye, then utaniambia kwamba je, ungekataa ama ungekubali kuweza kuruhusu kwamba mtoto awe na baba kwa ajili ya kuweza kupata new model ya Crown. Bana, mambo yakazidi kuwa mambo, lakini mwisho wa siku unaambiwa Amber Lulu aliweza kusimama katika msimamo wake, hakutaka shobo. Japo umeletewa gari ndinga kubwa, lakini unaambiwa yeye hakujali. Alichojali ni kwamba kumlea na kuendelea kulea mimba yake mpaka pale atakapokuja kupata mtoto. Hii itakuwa ni fundisho kwa watu wengine. Natumaini kabisa kwamba endapo unapompa mimba mtoto wa watu alafu ukategemea mpaka su mimba ikue au mtoto azaliwe ndio uje kujitokeza, hii ni fundisho kubwa sana na lazima tujifunze wanaume kupitia hili jambo. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema Amber Lulu si kwamba amefanya vibaya. Hii ni maamuzi ambayo yanatokana na ukweli ambao ameweza kuupitia ama ugumu ambao ameweza kuupitia. Sasa wewe mfuatiliaji wa King Po TV, unafikiri kwamba Amber Lulu yuko sahihi kweli kuweza kumkatalia mtoto baba mtoto? Japo mtoto hajazaliwa bado, lakini ujauzito tayari ushaonekana kwamba muda sio mrefu inawezekana Amber Lulu tukasikia kwamba kashajifungua. Kwa hiyo je, unafikiri kwamba yuko sahihi kabisa Amber Lulu kuweza kumkatalia mtoto au kijacho baba muhusika? Kama hayuko sahihi basi tafadhali dondosha komenti zako hapo chini, lakini pia kama yuko sahihi, wewe tu hapo chini sehemu nzuri kabisa kuandika comment, andika tu komenti zako, mambo yaweze kwenda poa kabisa. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Nasema Mungu akubariki sana, na hiyo ndio story kubwa ya leo ambayo nimekuletea kuhusiana na Amber Lulu. Dondosha maoni yako usisahau, lakini pia nikukumbusha kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Oi, hii ni King Po TV, the best quality.